Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho mmoja kati ya madirector wa wasanii, ukizungumzia madirector wakubwa wa wasanii, yani personal directors, yani personal photographer and videographer wa specific artist kutoka hapa Tanzania. Unaweza ukawazungumzia wasanii wawili ambao wana madirector ambao ni maarufu, wanafahamika na watu wengi katika mitandao ya kijamii na kwa Tanzania kwa ujumla. Hapa nazungumzia Lukamba ambaye yeye ni photographer na videographer officially wa Diamond Platnumz, na pia vile vile namzungumzia pia Jabulanti ambaye yeye ni pia ni photographer na videographer officially wa Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa miezi kadhaa hivi iliyopita ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanakandia. Kuna watu walikuwa wanakandia sana kazi au utendaji kazi wa director au wa photographer na videographer wa Harmonize Konde Boy ambaye anafahamika kwa jina la Jabulanti, wakiwa wanadai kwamba uwezo wake wa kupiga picha sio mzuri ukilinganisha na mavideographer wengine wa wasanii kama vile Lukamba na wengine wengi. Hiyo ni kutokana na marangi rangi ambayo yanatumika, yale mafilter, ma effects za hapa na pale ambazo zinatumika kwa Jabulanti ambazo anazitumia katika kuedit picha za Harmonize, shots ambazo anapiga, na pia vile vile watu wameconsider katika swala zima la zile kuna katika swala la setting pale katika Photoshop, na pia vile vile kuna ile nyingine ambayo inafahamika kwa jina la kuna settings ambazo zinatumika katika swala zima la kuedit picha za wasanii. Kwa hiyo kuna zile preset ambazo anazitumia Jabulanti, watu wengi sana hawajapendezwa nazo, wanaziona kama vile sio nzuri sana, zinamfanya sometimes Harmonize anaonekana na muonekano wa tofauti na vile watu wanavyokuwa wanategemea. Hii kitu alishawahi kuisema hata Karima Story pia kupitia page yake ya Instagram, alishawahi kukandia baadhi ya picha ambazo anapigwa Harmonize. Hususan kuna picha fulani hivi kipindi kile ana date na Kajala, ni kwamba Harmonize bwana alikuwa anatoka kama kwenye supermarket hivi, nadhani ilikuwa Mlimani City, au nadhani kama sio Mlimani City basi ni kipindi ambacho alienda Zanzibar. Ni kwamba kuna picha ambazo alizipiga Jabulanti, watu wengi hawakuzipenda kabisa. Sasa watu wakawa wanamkandia, watu wakawa wanakandia na kudai kwamba kama vipi bora Harmonize atafute photographer na videographer mwingine. Na kuna watu, baadhi ya watu walikuwa bado wana appreciate na wanaona kabisa mchango mkubwa ambao Jabulanti anaufanya katika swala zima la kuhakikisha kwamba Harmonize anapata kile kitu, yani ile content za Harmonize zinakuwa vizuri. Sasa ukipita katika page tofauti tofauti ni kwamba utakutana na baadhi ya wasanii ambao pia wana kila wasanii wengi sana ambao ni maarufu wana staili zao za picha. Kwa mfano ukipita katika page ya Burna Boy, ukiangalia picha zake almost zote zinafanana. Kama ni preset ambayo inatumika nadhani ni ile ile inatumika kwa picha zote. Yani picha zake hazina mionekano tofauti tofauti, hasoftishwi, hafanyiwi ile smooth, yani picha zake zionekane smooth kama vile hana vipele, hana chunusi. Hapana, unakuta yuko naturally kama alivyo. Yani editing zinakuwa tu katika zile swala zima la filter za hapa na pale, kuleta muonekano fulani. So hicho ndo kitu ambacho tumekiona katika page kubwa kama za wakina Burna Boy, ambazo pia ukiangalia katika page ya Harmonize napo pia zina muonekano huo sometimes, lakini bado filter waga zinabadilika badilika, lakini anajitahidi Jabulanti kufanya kazi yake vizuri. Japokuwa watu wengi wamekuwa wakimlaumu kwamba picha anazompiga Harmonize si nzuri ukilinganisha na wasanii wengine, kama vile ukimtazama Diamond Platnumz, picha ambazo anapigwa ziko vizuri ambazo anapigwa na Lukamba. Lakini pia uwezo wa Lukamba wa kuedit umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba hata katika swala zima la show unakuta show watu hawajajaa, lakini the way shot anavyozichukua Lukamba akija akiedit, unaona kulikuwa kuna vibe na nyomi la watu. So hiyo pia ni kitu ambacho watu wamekuwa wakikisema, na Lukamba mwenyewe amejitetea kwamba katika swala zima la kuedit video hakunaga ujanja. Kama show haijajaa huwezi ukaweka ionekane imejaa, lakini of course kuna shot, kuna mikao ukikaa, kuna sehemu ukikaa engo unaweza ukachukua vizuri ikaonekana kama vile watu walikuwa wamejaa. So hicho ndio kitu ambacho Lukamba alijitetea. Lakini ukiachana hilo sasa, Jabulanti naye pia amepata nafasi ya kufanya interview. Kuna interview sasa hivi imekuwa ikisambaa sana mitandaoni ambayo Jabulanti alisha kuifanya kipindi huko Tanzania kabla hajaenda Marekani. Sasa hiyo interview bwana imeanza kuspread na mitandaoni sasa hivi yani. Ni kwamba ukipita katika mitandao ya kijamii basi utakutana na hiyo interview ambayo inamuonyesha Jabulanti akiwa anazungumzia swala zima la uwezo wake wa kupiga picha, na anadai kwamba yeye ana vitu vyake special unique ambavyo yeye anavifanya, na wasanii wengi na mastaa wengi au mafotografa wengi wamekuwa wanatamani kufanya kama yeye vile anavyofanya. So Jabulanti bwana amezungumza na Times FM, nataka umsikilize kidogo hapa alafu tuendelee na tuangalie comment za wadau.
Picha za Konde mfananishe na Wizkid, Burna Boy ndio zinafanana. Sisi wa Bongo kile kitu ni kigeni kwetu. Naona kuna baadhi ya wasanii leo hii wanataka wanaiga ile mikato yangu, I mean unyamwezi wangu, wanaiga na wao wanaweka, wanawaambia mafotografa wao wawafanyie kama mimi ninachokifanya. Na kipindi hicho
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Jabulanti amefunguka.
midomo yao wanasema kwamba da, mwanangu Jabulanti ni noma. Leo hii mtu anataka msanii umpige picha, umlitachi, kwa mfano mimi na kovu hapa, umtoe kovu. Hayo ni mambo ambayo wanafanya kwenye harusi sana sana, na 98% wanafanya wanawake.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amefunguka Jabulanti. Nadhani umemsikia vizuri kabisa. Sasa kitu ambacho watu wamekuja kureact au watu wamekuja kuweka maoni yao, nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo watu wamekuja kuziacha katika hizi video ambazo zimesambaa huko mitandaoni. So huyu hapa anaitwa Tony VBZ666 amesema kwamba bwana sema nini? Unatisha sana man. Yani amekuja kumsifia. Kuna mtu amesema bwana hii nchi ni ngumu, anaitwa Naigwa. Kuna mtu hapa anaitwa Muki Brown amesema kwamba bwana aminia mikono juu. Kuna mtu mwingine anasema da umelala yo, huyu anaitwa Helena Filipo 01. Amesema tena kwamba una sura ngumu utafikiri ngozi ya goti. Kuna mtu mwingine amesema bwana da bwana brother umelala yo. Kuna mtu amemuita Rambo, huyu anaitwa Harmonize TZI ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Emily Awori 526 amesema kwamba say hi to him congratulations. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli kuna mtu hapa amekuja ameweka Kiki upuzi ameandika kwamba bwana besti wangu nakupenda sana, lakini team Konde tunakosea kuna muda kama vile tuna control Konde, sijaona kosa la Angela. Huyu amekuja kuongea vitu vingine kabisa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa GQ Mido underscore amesema kwamba bwana hizi picha mbovu sana chifu, acha kulewa hata kama hujanywa unachekwa kijinga sana. Huyu ameandika hivyo kwamba picha amedai amepigilia msumari kwamba picha anazopiga Jabulanti sio nzuri, kwa hiyo aache hiyo mikato. So kuna vitu ambavyo kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Sasa wewe hapo unaviona ukipita katika page ya Harmonize au katika picha ambazo anapigwa Harmonize ukizitazama, je, Jabulanti anafanya vizuri au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakapokuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.